Niliwapo shuhuda mmoja nikamwambia dada mmoja alitembea na injili ya namna hiyo. Yuko kuzimu sasa hivi tunavyozungumza yuko kuzimu. Alitembea na hiyo injili, alikuwa ni mwimba kwaya, akajua anaweza akacheza cheza. Lakini alivyosafiri kwenda likizo, alikuwa anafanya kazi, aliposafiri kwenda likizo kijijini kwao, kutana na kijana kule akamdanganya. Na kijana alivyomdanganya akalala naye, akijua huko kijijini hakuna anayemjua, mjini ndo wanamjua ni mwimba kwaya, kijijini hawamjui kwamba hata amefanya nini huko mjini ama anafanya nini. Akiwa kwenye basi likizo imeisha, anarudi zake mjini, basi ilipata ajali akafa. Hiyo ndio namna Mungu anazungumzaga wakati mwingine. Sasa yule yamkini alikuwa anamtesa sana shetani, na shetani akasema nikikupatia nafasi wewe na mimi sitakuacha, maana umenifanya sipumui, nikikupatia nafasi sitakuacha. Akampatia nafasi kijijini, akamtumia mtu akamlaghai, na kwa sababu aliona kwamba anaweza akarudi akatubu, hakurudi kutubu, akafa. Waliokwenda kuzimu ndio walimwona, waliokuwa wanamjua. Ni mtu aliandika kitabu cha ushuhuda, na hicho kitabu nafikiri ninacho. Alieleza alivyokufa akapelekwa kuzimu na kila kitu, ndio akaelezea, na anamjua huyo dada, ndio akaelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu hawezi kupanda juu ya kitu chengine. Hicho ndo kwanza kanisa tunatakiwa tufahamu. Na hiki ndio kile ambacho ninachosema. Tunapata shida kwa sababu watu wengi hawako tayari kuyaishi maisha haya. Watu wengi waliookoka leo. Tusizungumze habari ya kujaza kanisa. Lazima tuzungumze habari ya uhalisia. Kwa namalizia. Watu wengi waliookoka. Mimi nikitaka watu waje wengi na watakuja wengi, lazima nibadilishe injili. Lazima nibadilishe injili. Nisipoibadilisha injili, tunaweza tukajikuta tunaingia mbinguni watu wawili kutoka hapa. Wawili tu. Hata nyinyi mlio wokovu na mapando ya shetani yasiguswe. Sasa ukiyagusa, ndio hata kama walikuwa ndio wafadhili wa kanisa wanaondoka. Mtumishi mmoja hivyo akashindwa. Bwana alimuita akasema naye. Akasema lionye kanisa langu. Lionye kanisa langu katika hili na hili na hili. Hasa alisema sana habari ya wanawake. Na mimi ni shahidi kwa sababu kuna wakati nilishakuwa karibu na huyo mtumishi. Alikuwa hataki kabisa kuona wanawake wanasuka hizi marasta manini nini mawivi, hataki. Na alikuwa anafundisha. Lakini ghafla walikuja watu na pesa zao bwana. Walikuja wamama wenye pesa. Wakaja wakawa kanisani huko wakapewa vyeo na nini na nini. Sasa utamwambiaje huyo mtu aache tu anachofanya? Huyo na pepo siku moja alilipuka kabisa, dada hiyo hao wenye pesa amevaa wigi lake. Akapinduliwa, kuna mtu alimshika huko huko mwenyewe, pindi. Haya, toka, anasema hatutoki. Mmekaa wapi? Tuko kwenye wigi sisi. Tumekaa kwenye wigi lake. Likavuliwa lile. Likavuliwa lile wigi likatolewa. Wakaanza kuelezea mambo. Mimi nilikuwepo, nasema vitu ambavyo nilishuhudia nikaona. Lakini yule mtumishi aliacha kusema kweli kwa sababu ya kutunza na kuhifadhi mapando yasiyo ya Mungu ndani ya mioyo ya watu, ili yeye awahifadhi watu kanisani, lakini Mungu asiwahifadhi watu mioyo yao. Kwa hiyo watu wako hapo wanaenda jehanamu na wenyewe hawajui kama wanaenda jehanamu. Hajui. Huyu mama mmoja Mungu alipomwonyesha kuhusu mtumishi akasema, mbona mtumishi ananuka kuzimu? Ananuka. Unajua kuzimu kuna harufu na kwa Mungu kuna harufu. Mbona ananuka kuzimu? Niliwaambia dhambi inanuka, inaenda mbele za Mungu kama harufu. Na utakatifu una harufu yake ya manukato inaenda mbele za Mungu. Dhambi inanuka, inaenda mbele za Mungu kama harufu mbaya. Ndio maana aliwaambia wale watu, ondoeni kelele, ondokeni, ondokeni, ondokeni. Yaani wana wanaendelea kuimba na kusifu. Yeye anaziba pua, hataki kusikia ile harufu ya uovu iliyoko ndani yake.
Akawafukuza akasema, ondoeni, ondoeni vinanda vyenu, ondoeni, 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 ondoeni. Sasa sinipigie kelele. Na wao wanaona wanasifu. Sasa akashindwa kufanya hayo kwa sababu ya kuwatunza watu. So, kwa sababu ya kutunza mapando ya shetani yabakie kwenye mioyo ya watu ili yeye aendelee kuwa na wale watu kwa kufaidika, anajua yeye mwenyewe. Hilo lilikuwa ni chukizo kwa Mungu. Na Mungu akawa anasema na yule mama akimwambia. Sasa akasema, mbona huyu ni mtumishi wako alafu ananuka kuzimu kwa nini? Ndio akamletea sasa hivi ninachokueleza. Ndio akamwambia, nilimpa kazi ya kufanya. Jamani Helena, nina kusudi la kubeba, nina kusudi la kutangaza, nina kusudi la kuwaambia watu. Ndio kile nasema, hata kama watu hawatakuwepo, nitasimama nitaambia miti. Nilikaa hapa siku moja kukawa hakuna mtu hata mmoja. Nikakaa hapo na sijui nini, Mungu Bwana akanambia, inuka wewe, nimekupa kusudi kwa ajili ya ulimwengu, simama uende ukasimama. Nilifukuzwa hapo kwenye kiti, nikaja kwenye madhabahu nikahubiria viti, kwa sababu nimeitwa kwa ajili ya ulimwengu. Kusudi la kupeleka kwenye ulimwengu. Mungu ana haja na watu wake. Kanisa linatakiwa lirudi kwenye nafasi yake, na nafasi yetu ambayo tunatakiwa kukaa, lazima tukae ndani ya speed governor ya kiasi, na sio kuvuka ukiasi alafu ukafikiri mimi nitakutunza. Sitakutunza, sitakutunza. Kukufukuza sikufukuzi, nitakufundisha, nitakusaidia. Shingo yako ikiwa ngumu, atakuondoa yeye, sio mimi. Mimi sina hiyo nini mamlaka, sina. Nimepewa kurejesha, mimi sijapewa kutenga. Kwa hiyo siwezi, hata mtu akawa mbaya vipi, bado ninajua ana nafasi yake, kwa sababu neema ya Mungu bado ipo. Na hiyo neema ndio tunatakiwa sasa sisi kuitumia ili tuweze kuwekwa kwenye nafasi zetu. Tumejifunza habari ya kiasi, nafungia hapo, hatuwezi maliza. Tumejifunza habari ya kiasi na tunaona ni namna gani ambavyo nini kinachoweza kunifanya mimi nikakosa kuwa na kiasi. Lakini Mungu hatatembea na wewe kwa sababu kwamba sijui nini. Atatembea na moyo wako katika kile unachokitaka yeye afanye. Sasa shauku ya moyo wako ndio nitataka leo tuipeleke kwa Bwana. Kwamba nataka mimi moyo wangu Bwana anifanyie nini? Mimi nataka kuishi kwenye mipaka ya kiasi chako. Yale ambayo ni mapando hayatokani na wewe yaondoke ndani yangu. Tena kwa ridhaa yangu mwenyewe. Tena si kwa kushurutishwa na mtu, ila kwa ridhaa yangu mwenyewe. Leo nafanya maamuzi ya kwamba mapando yasiyo ya kwako na yaondoa, kwa sababu ni agizo uliagiza taifa la Israeli kwamba wabomoe na wasiache, na jina lifutwe. Jina lifutwe. Ukiruhusu chochote kikabaki, kitakuwa mwiba kwako, kitakutesa, kitakutesa sana, na kitakufanya utashindwa kumtumikia Mungu wako, utashindwa kumwabudu Mungu wako, utashindwa kuzishika sheria zake, utashindwa kushika amri zake. Na hicho ndicho ambacho kinatutesa sisi kanisa leo hii. Tunashindwa kwa sababu hii. Lakini Bwana anatupa neema, anaweza akafanya. Na natamani saa hii tutakapoingia kwenye maombi mafupi ambayo Bwana ataenda kufanya, kuondoa yale ambayo sio mapando yake, lakini kwa kutaka kwako. Sawa sawa na Wafilipi anavyosema sura ya 2 mstari wa 12 kwamba tutendee kazi wokovu wetu kwa hofu na kutetemeka, lakini kwa kutaka kwetu. Sasa iwe ni kwa kutaka kwako na si kwa kushurutishwa, kwa hiari yako na si kwa kushurutishwa. Hawa walikataa, waliambiwa wafanye, wakakumbatia na ikawagharimu. Iliwagharimu nini? Walishindwa kukaa, walishindwa kufika, walishindwa kukaa. Haya wanaambiwa Watakapofika kuingia kwenye nchi hiyo wafanye hayo. Walishindwa kuingia kwa sababu hawakutaka kuachana na mapando ya adui shetani. Sasa sisi neema ya Mungu iweze kututosha ili tuweze kuishi sawa sawa na yeye. Andika Mithali 21 mstari wa 16. Andika Mithali 21 mstari wa 16. Mithali 21 mstari wa 16. Andika pia Mithali 14 mstari wa 12. Mithali 14 mstari wa 12. Mithali 21 mstari wa 16 anasema, haya ni maandiko mawili ya kufunga ili ya kutuingiza kwenye maombi. Anasema tuanzie mstari wa 16, anasema mtu aikosae njia ya busara. Mtu aikosae njia ya busara. Njia ya busara ni ipi? Njia ya busara ni ile ambayo Roho Mtakatifu anaiongoza, anatembea na kukaa hapo. Hiyo ndio njia ya busara ambayo Isaya anasema sura ile ya 35 mstari wa 8, 10, hiyo njia ijapokuwa mtaonekana wajinga hamtaangamia. Hiyo ndio njia ya busara ambayo machoni kwa wanadamu inaonekana ni upumbavu, lakini Paulo akasema sitaionea haya injili hiyo. Hata kama wameihesabu kwamba ni upuuzi, mimi sitaionea haya injili hiyo, kwa sababu alijua na Bwana akawa ameng'oa yale mapando. Kwa hiyo hiyo ni njia ya busara ambayo njia hiyo ya busara mimi nisiikose. Anasema mtu aikosae njia ya busara atakaa katika mkutano wao waliokufa. Utakaa katika mkutano wao waliokufa. Waliokufa ni wakina nani? Wale ambao sio hawako hai. Matendo yao yamewafanya wao kuonekana mfu mbele za Mungu. Kwamba matendo na maisha ambayo watu hao wanaishi ni yamepoteza uhai wao katika roho mbele za Mungu. Sasa mimi ninapokuwa nimeshindwa kupita kwenye hiyo njia ambayo yenye busara, kushindwa kutembea, maana Roho Mtakatifu yeye ana mwendo. Nikishindwa kutembea kwenye njia ya busara, nitakuwa mahali nimekaa. Na hapo nitakapokuwa nimekaa, nitakuwa ninakaa katika mkutano wa hao waliokufa. Ukiikosa njia ya busara, utakaa kwenye mkutano wa waliokufa. Pando lisilopandwa na Mungu halina uhai ndani ya maisha yako. Na kama halina uhai ndani ya maisha yako, ina maana pando hilo ndio linakuhesabia wewe ufu. Kwamba mimi sasa pando hilo ndio linaondoa uhai wangu katika ulimwengu wa roho mbele za Mungu. Sasa anasema tena Mithali 14 mstari wa 12, anasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni mauti. Ni nini ambacho wewe unaona kwamba kiko sawa? Tena kama kuna kitu unachotakiwa kuwa makini sana nacho, ni kile ambacho unaiona nafsi yako inaridhia. Kichunguze hicho, kwa sababu mara nyingi tusichokiridhia ndio kinakuwa cha Bwana. Sasa ni kuchunguza. Watu wengi wamepotea wakisema nimefuata amani ya Kristo ndani ya moyo wangu, bila kuwa na uhakika amani hiyo anayozungumza ilitoka kwa nani. Hiyo ni njia aionayo mtu, na njia ninayoiona mimi sio aionayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia niionayo mimi kwangu sio aionayo Mungu. Njia aionayo Mungu ataiona kwangu. Sorry, njia aionayo Mungu kwangu ni ile njia ambayo mimi nitakuwa mbele zake kila siku nikijiona si mtu, si kitu, nikishuka, nikinyenyekea, nikijiona ni mkosaji. Hakuna mtu ameniambia umekosea, lakini nature ya kimaumbile ya mwili na nafsi, napoteza ujasiri wa mimi kujihesabia haki. Kwa hiyo haki yangu inakaa ndani ya Kristo. Kwa hiyo haki yangu ikikaa ndani ya Kristo, hiyo ni njia aionayo yeye. Kwa Kwa hiyo atakayoiona njia atakayoiona yeye kwangu ndio usalama wangu mimi. Hiyo njia anayoiona yeye ambaye mimi sasa nitabaki nikisema hivi kweli niende nisiende, itakuwa hivi sina. Sasa yeye, mimi ninapokuwa kwenye hali hiyo ndio yeye anachukua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia ionayo niionayo mimi iko sawa kwangu, alafu Mungu hakupanda pando hilo ambalo ndio linanifanya mimi nione kwamba niko sawa ama njia hiyo ni sawa. Alafu Mungu hakupanda hiyo njia kwangu, hiyo njia inaelekea kwenye mauti, inanipeleka mimi kwenye mauti. Na watu wengi wameangamia kwa sura hiyo. Wakati mtu anaanza njia ya kuelekea upotovuni akiwa ameokoka, hajui kama anaelekea kwenye upotovu, hawezi kuelewa, hawezi. Sasa ndio hapo nasema kile kinachomwambia kwamba uko sawa ndio hicho unatakiwa ukichunguze. Ukisikia nafsi yako ndio inakwambia kwamba uko sawa, ukisikia nafsi yako inakwambia haina shida, ichunguze hiyo, ichunguze hiyo. Nafsi yako inatakiwa ipoteze usalama wake mikononi mwako. Nafsi yangu haitakiwi kubeba usalama mikononi mwangu. Sasa mimi nikiona ni sawa, ina maana usalama wa nafsi yangu umekaa kwenye mikono yangu. Lakini usalama wa nafsi yangu unatakiwa ukae kwenye mikono yake Bwana. Na ukikaa kwenye mikono yake Bwana, mimi nitakuwa kila saa nasikia kusogea kwake tu ndio niwe salama. Kwa hiyo napoteza ule ujasiri ambaye wengi wanao katika wokovu, lakini kumbe wanakuja kujikuta kuzimu wakiuliza kwamba mimi nimefikaje huku na nilikuwa nimeokoka, imekuwaje na mimi nilikuwa nimeokoka na kadhalika. Kama mama mmoja aliyekuwa amekufa akaenda huko akarudishwa, akasema mimi niliteswa na mapepo walinitesa, tena walinitesa kweli, wananiambia we muuaji, we muuaji. Akasema mimi sijawahi kuua mtu, wanamtesa, mimi sijaua mtu, mmeonana. Akasema zile mimba ulitoa ulitubu? Akasema mashetani walinihubiria. Zile mimba ulikuwa unatoa ulitubu? Uliua? Akasema Yesu ni sababu. Akasema usimtaje huyo mtu mwenye haki hapa. Shetani anamjua Yesu ana haki. Kanisa alijua kwamba Yesu ndiye amebeba haki yao. Ndio maana tunashuka kuzimu. Leo tusimame. Saloma tupatie wimbo wa kuabudu kidogo. Kama nilikuwa nimeshika haki yangu mikononi, nirudishe hiyo haki kwa Yesu. Mimi sina haki. Alinileta yeye, anabeba haki yangu. Nikikosea ndio aweze kunitengeneza. Kanisa limefika mahali halina uwezo wa kutengenezeka. Linajua, lina kiburi. Hata ukitaka kumwambia mtu kwamba, hata ukimwambia mtu anakusikiliza na kuangalia kama nyanya mbichi, kwa sababu haki yao wameshika mikononi. Tukirudisha haki mikononi mwa Yesu, tutaweza kurekebishwa. Manake sasa akisema usifanye hivi, nitatetemeka mbele zake. Lakini Yesu anasema usifanye hivi, nasema we nani? Jana anajifanya yeye ndio ana Mungu peke yake. Sikilizeni kanisa, tunamhitaji Kristo Yesu abebe haki yetu ili tuweze kuishi kwenye kiasi na yale mapando ambayo sio ya kwake yaweze kung'olewa.